Leo Jumapili ya Novemba 30, 2025 majira saa 1 kamili usiku, Simba itakuwa Stade du 26 Mars Bamako nchini Mali kucheza na Stade Malien, ikiwa ni mechi ya pili ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, huku wawakilishi hao wa Tanzania wakihitaji ushindi ili kuweka hai matumaini ya kufuzu robo fainali. Simba iko kundi D, inaingia katika mechi hiyo ikiwa na kumbukumbu ya kuchapa bao 1-0 jijini Dar es Salaam na Petro Atletico ya Angola, huku kwa upande wa Stade Malien ikitoka suluhu ya bila kufungana ugenini na Esperance de Tunisia. Msimamo wa kundi hilo unaonyesha Simba inaburuza mkia, juu yake kuna Stade Malien, hivyo ushindi wa Simba leo utaifanya iwashushe wapinzani wao hao. Mechi iliyopita ambayo Simba ilifungwa nyumbani, kocha Dimitri Pantev alianza na kikosi ambacho hakikuwa na mshambuliaji halisi, uamuzi ambao ulikosolewa sana ukitajwa kuchangia kipigo hicho, huku mwenyewe akisisitiza kwamba ulikuwa ni mpango wake na hata angerudiana na Petro Atletico leo hii basi angefanya hivyo tena, akisema tatizo lilikuwa ni nafasi za wazi ambazo wachezaji wake walizipoteza. Katika mechi hiyo Elie Mpanzu na Morris Abraham walishindwa kufunga katika lango tupo baada ya kipa wa Atletico kupotea. Hata hivyo, Pantev amefichua kwamba leo ataingia tofauti kwa kumsimamisha mshambuliaji, kwani wanakwenda kucheza mechi nyingine na mpinzani tofauti. Nikimnukuu anasema, leo tutaanza na mshambuliaji mmoja, sio kwa sababu yupo mtu ameomba hili, bali tunakwenda kucheza na timu nyingine na tunatakiwa kutumia mbinu nyingine tofauti kidogo, mwisho kunukuu. Katika kikosi cha Simba washambuliaji wapo watatu, Steven Mukwala ambaye yupo tangu msimu uliopita, wengine ni Selemani Mwalimu na Jonathan Sowah waliotua msimu huu. Akizungumza namna ambavyo washambuliaji wanavyojipanga kuisaidia timu, Mukwala amesema, namnukuu, mshambuliaji kazi yake ya msingi ni kufunga kwa ajili ya timu kuhakikisha inashinda. Unapopoteza nafasi haikufanyi ujihisi sio vizuri, bali inakuwa siku mbaya kazini ambapo unapaswa kuwa sawa kiakili ili kuhakikisha nafasi nyingine haupotezi. Wote tunafahamu Simba ni kati ya timu tano bora Afrika. Kila mechi timu inatarajia kitu, hivyo unapaswa kufanya vizuri kwa ajili ya klabu na sisi tumejipanga kwa ajili ya hilo, mwisho kunukuu. Licha ya Simba kuanza vibaya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, rekodi zinaonyesha kikosi hicho kimekuwa kikifanya vizuri kinapocheza mechi za ugenini kutokana na mechi za hatua ya awali na zile za pili, tofauti na kikicheza nyumbani. Rekodi zinaonyesha katika mechi mbili ilizocheza ugenini msimu huu za Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba imeshinda zote zilizochangia kikosi hicho kufuzu hatua ya makundi licha ya kwamba nyumbani walishindwa kutamba. Katika hatua ya kwanza, Simba ilianza kampeni ya kusaka tiketi ya makundi kwa kuifunga Gaborone United ya Botswana jumla mabao 2-1 baada ya kushinda mechi ya ugenini bao 1-0, huku marudiano jijini Dar es Salaam ikatoka sare bao 1-1. Hatua ya pili, Simba ikaendeleza tena rekodi baada ya kuitoa Nsingizini Hotspurs ya Eswatini kwa jumla mabao 3-0 baada ya kushinda ugenini mabao 3-0, huku marudiano jijini Dar es Salaam ikatoka suluhu ya bila kufungana na kufuzu makundi. Licha ya rekodi bora kwa Simba ikiwa ugenini, hali hiyo ni sawa na ya wapinzani wao Stade Malien, ambapo msimu huu katika Ligi ya Mabingwa kuanzia hatua ya awali haijapoteza mchezo wowote nyumbani baada ya kushinda mechi zote mbili ilizocheza.